Eshe anampa sana mume wake, tunaona anamzawadia sana, sio mara ya kwanza, mara nyingi.
Eh. Eh.
Mume mbona ampi mke wake?
Mume anatoa.
Anatoa nini?
Ngoja ni kwa sababu hapana, kwa sababu wakati Eshe Bweti eneo lake wakati anapikia mara kwanza kule alipokuwa ameolewa mara kwanza, eneo lilikuwa dogo.
Au kamchora tatu mguuni inatosha?
Kupata ile eneo pale upamia kulikuwa sehemu mpya kabisa pale. Kwa alichokifanya alipopatengeneza pale ni mumewe.
We!
Utamkaba, utamuua.
Takutia makonzi. Kwani unadanganya umma?
Mimi nawaambia ni mumewe ndo katengeneza.
Kwa nini Juma hawezi kutengeneza mumewe?
Hajatengeneza. Katengeneza mwenye Shebweti.
Eshe Bweti ashaye kusema kwamba mume wake
Hela yote alichukua.
alivyosajiliwa hela yote alichukua akaenda akampa.
Bwana wewe sikiliza, wewe sikiliza, wewe sikiliza. Unajua mimi muumini wa kusema kweli. Wewe ukishakuwa yule ni mume wako, lazima kwa njia yoyote ile umuongelee yaliyo mazuri.
Ndio.
Ni sawa sawa leo hii Babu Idi na mke wako achukue hela akupatie wewe siku ya birthday yake umzawadie.
Ndio.
Si atakuongelea mume wangu kanipa.
Kanipa, ndio.
Lakini ni hela ya kwako. Bwana tuende mbele turudi nyuma bwana. Kipato cha bwana tunakijua. Yule familia yangu mimi namjua, mimi familia yangu, mdogo
Ndio.
Ndio.
wangu, rafiki wa mdogo wangu.
Kwa sababu wewe unawajua labda.
Labda kwa sababu unawafahamu.
Kwa sababu wewe unawajua.
Ni rafiki wa mdogo wangu kabisa unajua.
Nani sasa yule mwanaume?
Yule nani Amadi. Mdogo wangu anacheza mpira ndio anacheza.
Kwa hiyo hawezi kutengeneza ile Shebweti.
Bwana bado hajafikia huko Amadi.
Kwa sababu mpaka siku hiyo Eshe Bweti analia kabisa.
Wewe kali ya ilini oya. Nitakupiga.
Eshe analia, je kuona mwanaume kama Ahmad ametoa mzigo wake wote alipotoka kusajiliwa na cheni za
Amemnunulia na cheni ya dhahabu.
Chineke.
Juma rudi hapa, rudi hapa Juma.
Mbona mambo kwa siyajui?
Sasa si ndio kwa mfano ile gari.
ndio naambiwa.
Mimi subirini.
Haya gari mpya katika ongezewa hela na mumewe.
Gari ya nini? Kaongeza nani?
Na mumewe.
Na mumewe. Bwana Juma, hebu njoo, Juma njoo.
Hebu njoo bwana,
Sasa Juma wewe ndio ndugu wa familia hii zote hizi za dunia hii.
njoo kazini.
Hebu muiteni huyo Juma bwana. Hebu Juma, hebu njoo hapa.
Si ina maana kwa ina maana hata wakati mtu kajitoa vile.
Juma njoo bwana, uko kazini sasa hivi na uruhusi kutoka nje wakati dada yako naongea.
Juma njoo upo kazini.
Juma rudi hapa ndani.
Utakatwa mshahara.
Kimshahara chako nitakikwangua cha mwisho wa mwezi huu, maisha yawe mafupi. Niitieni Juma jamani, hebu mchukue Juma aje hapa.
Hebu njoo Juma.
Unatupa habari za ndani.
Ukimbia wapi?
Sasa unaanza kukimbia kimbia, unakimbia nini?
Naona wivu tumeweza kasajiliwa mwezi. Hebu wewe Juma.
Juma, hebu njoo kwanza Juma. Juma njoo, hebu rudi.
Swali hiyo hiyo au tumalize story?
Njoo kwanza, njoo kwanza. Sisi ndio tunataka kuendelea.
Kaa.
Tunataka kuendelea. Sasa wewe ndio utuambie.
Wewe sasa ndio tuambie unajua.
Kwa hiyo zile ambazo tunaziona sisi.
Aya, sisi tunamuolozesha matukio yote bwana aliyefanya. Alafu sasa wewe ndio utatuambia hili sio Eshe Bweti
Katengeneza ile Eshe Bweti mpya mume wake, akamshukuru.
Hapana. Hapana.
Pili ameongezea hela.
kamnunulia akanunua gari mpya
Hapana.
Wakanunua gari mpya. Cha
cheni.
Hapana.
tatu cheni ya dhahabu alimkabidhi mkewe Juma.
Hapana. Yaani tuseme tu, itoshe kusema kama wanapendana wapendane. Sio mbaya kutoa mkono wa kushoto kwenda kwa mkono wa kulia. Watu wengi wanafanya hivyo dida, ili kuheshimisha na kumheshimisha mwanaume. Mwanaume anajulikana kichwa cha familia. Sasa hivi mwanaume tunaona hayupo hata kwenye mambo ya mipira, sasa hivi hayupo tena hata kwenye nanilio.
Ndio.
Anasubiria timu.
Hayupo, wanasubiri timu nani?
Usajili ushafungwa, timu gani unasubiri?
Subiri nje ya nchi.
Ya wapi?
Si South Africa.
Saudia.
Kwani hiyo timu aliokuwa nayo iko wapi?
Si alisema nao contract nayo. Kwa sasa hivi yupo na dirisha lishafungwa. Kwa hiyo tukusema kwamba hivi na hivi jamani, mswali ni mtume jamani, vitu vingine jamani.
Kwa taarifa yako anaenda nje ya nchi.
Mimi ninachompongeza Esha Bweti, ninachompongeza anamthamini mume wake. Yaani hilo ndo nalompendea yeye. Na Esha Bweti sio kunguru wa kurukaruka, anapenda kuishi na mtu awe mkubwa awe mdogo, lakini aolewe apate heshima ya ndoa, na ndio inayotakiwa hivyo.
Ndio.
Lakini kwenye masuala ya kusema sijui mume wangu mimi ndio maana juzi hapa nikasema haya mambo ya kusema mume wangu kanipa, mume wako kama hana kitu kaa peaneni kimya kimya ndani wenyewe wawili tu, msituletee mambo hadharani.
Mane Juma.
Juma bwana Juma.
Kwa sababu hata ukisoma comment kila Watanzania wote wameguna. Wote wameguna.
Kwamba
Mpaka Idrisa akanifuadia ile mbona maigizo hayo we.
hapana we, Juma hapana.
Ananikana tena. Idrisa akanifuadia forward.
Juma usiniingize dizini. Hapana.
Nikamwambia ndugu yangu basi ngoja nisome.
Hapana.
Mimi kwa sijaona, nikasema ngoja nisome comment. Nikasoma comment tena ndugu yangu kaona pale watu wewe wengi wameguna.
Sasa si watu wanampongeza?
Nani kaguna sasa?
Wa Tanzania.
Nani wanaguna kwa nini?
Kaangalia ile post.
Alotoa simu.
Mama, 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 watu wameguna.
Nani kapoa simu? Si Eshe kampa mumewe.
Kampa mumewe.
Sasa wameguna nini? Kwamba na Eshe naye hana au?
Sasa
Na Esha naye hana.
Aisha ana mzigo anao.
Esha nao kama hiyo, ana simu kama hiyo.
Kama hiyo anayo, yani sale sale maua.
Kwa hiyo wote wanazo mbili.
Wanazo mbili.
Wote wanazo mbili.
Ndio mahaba.
Mahaba tu hayo, mahaba.
Mahaba, mimi napenda hivyo.
Sasa watu wanaguna nini?
Akitokea mtu, mimi natafuta mtu wa kumpa.
Sasa Juma, watu wanaguna nini wakati wanapeana? Huyu anatoa na huyu pia naye anatoa.
Si hujuma.
Juma.
Juma.
Mimi natafuta mtu wa kumpa. Sasa hivi ajitokeze mtu, nimpe tu, nimtunuku.
Wewe. Na wewe tunakujua. Swala la kuonga una shida.
Mimi naonga kama napenda natoa tu.
Kuna chuma hapo, ni bora mkakae mkale pamoja.
Yani zile
Chuma kipi hichi?
Mle pamoja.
prawns, si prawns zile utachangia.
Tuleni. Tuleni pamoja.
Utachangia bili ikija.
Ha, tule.
Kwenye bili, kwenye hapa mnatumia pamoja. Kwenye pamoja hata uchangie. Kula sijui nani.
Kula sio shida zake.
Kama kuku na mimi nipate kuku.
Anaitafuta pepo. Usije ukafa bure ukasema anaitafuta pepo.
Naitafuta pepo ya vipi bwana? Sasa tunakula wote. Mimi sipendi kwamba tusichangie.
Yaani sio kwamba, yani sio kwamba
Tunatakiwa tuchangie wote. Nitoe mimi tu peke yangu.
Unatoa kupenda dida.
Sio kweli, sio kweli bwana.
nani mnatoa.
Dida, unajua unafika kipindi.
Sio kweli.
Asa dida, sometime mimi sitaki kula hapo napo nataka mimi nile.
Nataka kwenda kula at 5 star hotel.
Na kuomba nataka nikale 5 star. Au 5 star tena nataka twende wote.
Weekend nataka nikalale 5 star.
Sasa inategemea, ndio maana nikasemaje, inategemea mtu na mtu. Inategemea na mtu na mtu.
Yaani huyu yuko lazi.
Wengine unawapa ndugu yangu enda kula na wanawake wengine.